Na hawa wanaume walioko mbele yenu ndio wanaume walioweza kutuseminisha kwa mambo mbalimbali katika mkutano huu wa wanaume NGBF 2023. Na kwa faida ya wale ambao hawakuwepo na kwa faida ya waliokuwepo pia, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa zamu yake atapata muda wa dakika kadhaa, atatueleza mambo baadhi ambayo ni ya muhimu na tunayokumbushwa kutoka nayo hapa na kuyaweka katika akili zetu katika maisha yetu ya kila siku. Baada ya miisho ya mikutano hii tukiendelea kuyafanyia kazi, lakini pia ikiwa sehemu ya maisha yetu kama matokeo bora kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na hata kwa ajili ya umilele wetu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naam. Kulia kwangu mwishoni yupo mwanaume mmoja. Sijui mnamuona huyu mwanaume? Jamani, mnamuona huyu mwanaume? Yeye ni mtaalamu wa sheria, lakini pia ni mtaalamu anayehusika na masuala ya wosia na mirathi. Anaitwa Sengoka Mdambi. Bwana Sengoka Mdambi.
Ndio.
Kwa nini mara zote baada ya mzazi kufariki familia huwa inabaki kwenye wakati mgumu? Aidha uhusiano unakufa, uhasama ambao haukomi, na chuki zisizokuwa na mwisho zinazopelekea ugomvi na hatimaye hata vita na uhasama wa siku zote. Na hii mara nyingi imetokea baada ya watu kushindwa kuelewana juu ya zile mali alizoziacha marehemu. Haya ni matokeo ya nini? Yaani nini kinapelekea familia zibaki kwenye wakati mgumu huu hata baada ya kuumizwa na kifo cha mpendwa wao, lakini maumivu yanayobaki kwao ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo ni ya kufiwa na ule marehemu? Matokeo yake ni nini?
Asante sana ndugu mwezeshaji au mwenyekiti wa kipindi hiki. Labda niseme hilo ndilo swali la msingi lililopelekea kuwepo na mada ya mirathi na wosia. Swali hili ndilo ambalo familia nyingi au jamii nyingi inakutana nayo kwa kukosekana kwa ufahamu, kwa kutokuwa na ufahamu ni namna gani endapo kifo kimetokea, hatua gani zichukuliwe ili ile umoja na undugu wa familia uendelee kudumu. Na wakati na discuss kupitia swali hilo kwa siku hizi mbili, siku ya Jumatano na siku ile ya Alhamisi, tulikuwa tunajaribu kujibu swali hilo ambalo mwenyekiti alikuwa ambalo ameliraise mahali hapa. Na tuliangalia mambo haya kwamba kwenye swala zima la mirathi, nini maana ya mirathi? Na tukajikuta kwamba wengi tulikuwa tuna utofauti, mtazamo tofauti tunaofahamu nini maana ya mirathi, ambao ndio msingi kabisa wa migogoro kutokea. Na katika semina zetu tukaona kwamba mirathi inahusisha ukusanyaji, inahusisha ugawanyaji kwa mujibu wa sheria, taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria zinazohusisha ugawanyaji, ukusanyaji na pia namna ya kusimamia mali za marehemu. Amekufa pasipo kuacha wosia au alikufa pasipo kuacha wosia. Na tukaenda mbali zaidi, kama kifo kikitokea sasa hivi, nini cha kwanza kufanya? Jambo gani la kwanza la kufanya? Tuliangalia kwa kipana sana, tukasema kama kanisa tumepata baraka ya kufahamu kwamba kifo kinapotokea, jambo la kwanza sajili kifo. Nenda kwenye kitu kama kituo cha afya, ndio kifo kilitokea, basi tupate ile hati au usajili wa hicho kifo ambacho kitatupelekea kwa umuhimu, kuwa na umuhimu wa aina mbili. Moja, kuwa kupata kibali cha mazishi, lakini kupelekea kupata cheti cha kifo. Kwa nini cheti cha kifo? Tukasema kwamba kwenye mtazamo au jicho la kisheria huwezi kusema mtu amekufa kama hakuna uthibitisho wowote. Kwa cheti cha kifo kinathibitisha kwamba mtu amefariki. Lakini sababu ya pili, cheti cha kifo ndio kinatusaidia kwenda kufungua mirathi. Tukaangalia katika mtazamo huo, lakini tukasema wapi tunapata, tukajifunza cheti kinapatikana sehemu gani na hatua nyingine zinakwendaje. Lakini tukaenda mbali, vitu vya msingi sana ambavyo wengi walikuwa wafahamu kwamba kwa nini tunaamua kutafuta msimamizi wa mirathi.
Lakini pia kupelekea au kama kuna wosia, wosia kutekelezwa. Tukaona kwamba kuna kitu kinaitwa haki ya kurithi. Yaani kwamba ipo kwa mujibu wa katiba, ipo katika sheria ambayo tuliziangalia, sheria zinazosema hivyo kwamba hata mtu akifariki kuna haki ya kuendelea kumiliki, kuendelea kurithisha kile ambacho kilikuwepo. Lakini tukaenda mbali, kama imetokea sheria gani itumike? Tukaangalia mazingira yanaweza katokea. Wengi wanaamini kwamba tunalazima tukufungua shauri upeleke mahakama ya mwanzo. Kumbe kuna wakati mwingine kwa mujibu wa sheria fulani inabidi upeleke mahakama ya wilaya. Tukaangalia hizo taratibu zote inakuwa namna gani. Lakini tukasema jambo la msingi ambalo kama Waadventista wa Sabato walifahamu, mahakama haitachagua aina gani ya sheria mpaka iangalie mtindo wa maisha wa marehemu. Kwa leo msabato mwenzangu tuko hapa, kama ni msabato lakini bado unaenda kwa waganga, bado unakwenda kwenye mambo ya kimila kutambika, inakuwa vigumu mahakama kujua tutumie sheria gani, maana kuna sheria za kimila, kuna sheria inaitwa sheria ya mirathi, kuna sheria zinazosimamia Wakristo. Sasa kama unachanganya, mahakama itakuwa na ugumu kujua sheria gani itumike. Tuliangalia kwa urefu sana jambo hili na mifano mingi tuliweza kuigusia. Lakini kitu kikubwa tukaona kwamba msimamizi wa mirathi anayechaguliwa pasipokuwa na wosia, kazi yake yeye si kwamba anamiliki zile mali, isipokuwa na jukumu ya kukusanya mali alafu azigawanye kwa wale ambao wanatakiwa warithishwe. Maswali yaliyoulizwa yalikuwa ni haya yafuatayo. Moja, endapo msimamizi wa mirathi amefariki alafu msimamizi wa mirathi amechaguliwa, baada ya kuchaguliwa ikapatikana kuna wosia, lakini tayari mahali ameshaigawanya, taratibu zikoje? Tukasema kwamba kama wosia upo, tutasema na wosia baadaye, basi ule msimamizi wa mirathi anaonekana hajafanya jambo lolote, kwa inabidi arudi tena, shauri funguliwe upya ili wosia uweze kusimama. Swala la pili liliulizwa pia, swala la msingi sana, nimeoa na huyu mwanamke niliyomuoa amekuja na watoto. Je, watoto waliokuja kwenye hii familia sasa, je, wana haki ya kurithi? Tukajibu kwamba, tukasema kwamba kwa pamoja mwenye haki ya kurithi ni yule ambaye anatokana na viuno vya yule baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu inafuata nini? Mkondo, kwamba watoto waliozaliwa na yule baba, hao ndio wana haki ya nini? Ya kurithi. Kwa hao watoto hawatakuwa na sehemu katika ile mali ambapo amekuja kuolewa huyu mama akiwa na watoto wake, isipokuwa labda baba mwenyewe afanye hatua zifuatazo. Tukasema afanye adoption au aweze kuandika katika wosia wake. Lakini tukaenda mbali tukaangalia nini maana ya wosia. Tukajikuta kwamba wosia ni kitu ambacho ni willing au ile hamu au nia ya marehemu kwamba nitakapofariki mali zangu zigawanywe vipi, nani awe msimamizi wa mirathi. Tukajifunza pia kwamba zipo aina mbili za wosia, wosia ya mdomo, wosia wa maandishi, na tukaona kwamba wosia wa mdomo unatakiwa na mashahidi wanne, wosia wa maandishi kuwa na mashahidi wawili. Katika kila sehemu lazima kuwe na ndugu ambao wana participate katika sehemu hiyo. Tukasema hakuna formula au format ya namna gani ya kuandika wosia, lakini tukaangalia vitu vya msingi ambazo lazima viwepo kwenye wosia, tukaviangalia kwa undani. Lakini tukaenda mbali zaidi na kutoa mifano hai. Kuna watu walisimama katika semina yetu wakaeleza namna ambavyo migogoro imepelekea mpaka familia zikagawanyika kwa sababu tu walishindwa kukubaliana ni namna gani mali zetu ziweze kugawanywa. Kwa hiyo mifano hii ilileta uhai na kuleta chachu kwamba kumbe li jambo ni la muhimu, na kumbe hata ndani ya washiriki yapo matatizo kama hayo yanatokea.
Naam, yapo matatizo kama hayo yanatokea. Hivi Bwana Sengoka, wosia wa marehemu una ukomo wa kuandikwa, kwamba marehemu akiandika usia wa kwanza na akaja kuandika usia wa pili, je, ni usia upi utafanya kazi? Na kama utafanya kazi upi na kwa nguvu gani? Na ukitusaidia hilo tunaweza tukaelewa sasa, hata tusiwe na shaka kuandika usia.
Nashukuru sana mwenyekiti. Tulijifunza kwa undani hapa kwamba hakuna ukomo wa kuandika wosia. Unaweza kuandika wosia leo na baada ya kuandika wosia ukakaa baada ya siku, wiki au mwezi, mwaka, miaka mingapi, ukaandika wosia mwingine, ukakaa tena ukafikiria kuna kitu kimeongezeka, watoto wameongezeka, kuandika wosia mwingine. Tukasema kinachoangaliwa, mahakama itakachoangalia ni wosia wa mwisho ndio utakaoweza kuchukua na nguvu. Zile wosia za kwanza zote zitavunjwa na wosia wa mwisho ambao utawasilishwa mahakamani. Na tukatoa mifano, tukasema kwa mfano mahakama, mtu alikuwa na ufahamu wa wosia wa kwanza, ukawasilisha mahakamani ili kuwe na ugawanyo wa mali, lakini ndani ya mahakama inaendelea ikabainika kumbe Marehemu aliandika wosia mwingine ambao ni mpya. Huo wosia huo ukija utatengua ule wosia wa kwanza ambao ulisababisha upelekwe mahakamani. Na tukakubaliana kitu kimoja cha msingi, wosia wote lazima una tarehe. Tulisema kwamba lazima uweke tarehe. Hiyo itaonyesha mahakama kuonyesha kwamba ni lini wosia huu ni mpya au wa zamani na upi uweze kutumika katika kutatua au kugawanya mali za marehemu.
Naam, asante. Lakini mwisho wa siku tunaelewa kwamba kinachoamua ni sheria gani iweze kutumika kwenye mgawanyo wa mali za marehemu ni mtindo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo kama utaitwa Mwadventista Msabato lakini maisha yako yatafasiri Ukristo wako, sheria itakayotumika kugawa mali zako si ya Kikristo, itatumika sheria ya kipagani,
Uko sahihi kabisa, na sheria za kimila.
sheria za kimila, ya kwamba wewe ni Msabato lakini una wake wawili na taratibu za imani yako zinaruhusu kuwa na mke mmoja. Kwa mantiki, mtindo wako wa maisha umekudisqualify kutoka kwenye sheria ya kidini na kwenda kwenye sheria za kimila.
Inakuwa hivyo kwa mujibu wa mtazamo huo uliozungumzia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba labda nisisitize hili, mtindo wa maisha kama uendesha wa Sabato unamata sana katika kutatua migogoro baada ya kufa. Yaani usitegemee kwamba wakati uko hai mahakama haitataka kujua ulikuwa unaishije. Lazima ili tuamue tunaamuaje juu ya mali zako. Tulikuwa na mfano, nafikiri unakumbuka mfano wa mwisho hapa. Baada ya kuwa msabato mzee mmoja ameamua kubadilisha dini kuwa msabato na ikapelekea mali zikagawanywa kwa kutumia sheria za Kikristo. Watu wakaleta pingamizi kwamba huyu alikuwa mpagani. Lengo ni nini? Kurudisha mahakama ule mchakato ulikuwa unaendelea urudi nyuma, kwa lengo kwamba wanaona kabisa hawa wanaenda kushinda, upande wa pili washindi. Kwa hiyo mahakama itarudi sasa kuangalia hivi ni kweli alikuwa ni mpagani. Kwa wataanza kufuatilia, ushahidi utaletwa hivyo. Sasa kuepusha vyote, tusimame katika kweli, tusimame katika maadhimisho ya Sabato kutatua matatizo mbele ya safari.
Na mwisho wa safari ya maisha yetu utaamliwa na mtindo wetu wa maisha. Bwana akubariki sana. Naam, naona Bwana Jackson Sadiki Mbula anataka aseme kitu kwa habari ya wosia na mirathi.
Mwenyekiti, nimeona tu nikausoma mkutano mlipokuwa mnazungumza habari za wosia na mirathi, hata mkutano umetulia, maana watu wanaogopa kifo. Kifo.
Naam, wanaogopa.
Sasa na kuna zana potofu, kwamba nikiandika wosia nimekaribia kufa. Kwa hiyo watu kwa sababu wanaogopa kufa hawaandiki. Sasa una kitu kimoja unaweza tu kujiuliza, hivi kipi kizuri? Uandike wosia, uamue mali zako unataka zigawanyweje ukiwa hai, uandike namna ya mgawanyo unavyotakiwa, au uogope kwa sababu ya kufa, usubiri ufe watu wengine wakae waamue mali zako zigawanyweje tofauti na hata ulivyokuwa unataka wewe. Kipi kizuri?
Ni bora uamue wewe.
Bora uamue. Mimi nimeandika mpaka vijiko vinafahamika ni vya nani.
Naam. Naam.
Na naomba niongezee jambo moja. Wakati tunatoa hii mada, nashukuru sana mkurugenzi wa uwakili aliongea kitu cha msingi, kwa sababu Pastor Mbwambo, kwa maana kwamba hata ukiwa na wosia lazima ujue utauhifadhi wapi. Hiyo ni changamoto sana kwamba okay, naandika wosia ninapeleka wapi? Na tulitoa sehemu nyingi, tulitoa mifano tukasema unaweza ukapeleka benki, ukapeleka kwa kampuni za mawakili, lakini pia katika kanisa. Pastor akatufanulia ambaye akasema jamani, NGBF field tunayo kitengo kwa ajili ya mirathi. Na mkurugenzi Amana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yani kinaitwa amana.
Na mkurugenzi wake naomba aweze asimame ili aweze kujulikana hapo, wamfahamu kwamba una uwezo wa kuandika wosia wako na kanisa likahifadhi siri, haitajulikana. Siku utakapokufa umekaa kikao, kinawasilishwa ile wosia ambao umefanya ni uliutoa. Lakini cha pili alisema kuna wosia ambao kulingana na kanisa letu sisi wosia uweje. Hilo lilikuwa jambo la muhimu sana. Kuna wosia, mimi mwanasheria nitaandika wosia kulingana ninavyojua mimi, kulingana na sheria, lakini kumbe kuna matakwa mengine kama kanisa inatamani vipengele hivyo viwepo. Kwa mfano, utakapokufa unataka mali zako sehemu fulani labda iende kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hilo jambo pia ni vyema kwenye usia ifanye nini ionekane, ingawa alijaribu kuichallenge kuonyesha kwamba kama ulivyokuwa hai hukufanya hayo mambo, hata ukiyafanya baada ya kufa Ni kama vile ni bure tu. Ni vyema tuanze sasa hivi kumtumikia Bwana kwa mali zetu, na utakapoandika wosia inakuwa na nguvu zaidi kwa sababu Mungu ameona ni yako toka mwanzo.
Naam, sasa tunapoachana na wewe Bwana Sengoka, ninaomba nikwambie utusaidie kitu kimoja. Hivi kuna ulazima wowote mimi ninapoandika wosia wangu hata mke wangu ajue?
Asante kwa swali zuri sana, na hilo pia lilikuwa ni moja ya swali ambalo liliulizwa. Sheria haijatoa ulazima kwamba unapoandika wosia basi upande wa pili au mke wako afahamu. Ingawa tunashauri kwamba kama unaandika wosia na unaamini mke wako ni mwanamke ambaye, unajua hapa tunaangaliana sasa, mke wako yukoje, ndio jambo la msingi. Kuna watu wengine wamekaa hapa wakifikiria huyu mtu wa nyumbani huyu mama nikimwandikia kesho tunakula sumu hapa, napigwa sumu, maana sasa wosia wote unanilenga mimi. Sasa hayo ndio ya kuangalia napoandika wosia, mimi na mke wangu tuna uhusiano gani? Kama uko vizuri mshirikishe, kama yuko vizuri andika wosia, siri atakumbana nao wakati umefariki.